Za Bwana. Elohim, Shama, El Shaddai, Adonai.
Peke yako mfalme wa amani, peke yako Mungu mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuinamiwa, unastahili kunyenyekewa. Hakuna wa kulingana na wewe Bwana.
Fungua kinywa chako, jiachilie mbele za Bwana.
Tunakuadhimisha Mfalme, tunakutukuza El Shaddai, tunakuabudu Bwana wa mabwana.
Jiachilie mbele za Bwana asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako, usiangalie wa kushoto au wa kulia.
Peke yako unatawala mbingu na nchi, peke yako unamiliki e Bwana.
Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Yupo mahali hapa asubuhi ya leo.
Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe, muumba wa vitu vyote Bwana, muumba wa vinavyoonekana na visivyoonekana.
Elohim yuko mahali hapa. Jehova Shama yuko mahali hapa. Jehova Shalom yuko mahali hapa. Jiachilie mbele za Bwana.
Tazama, vyote ni mali yako Bwana.
Jiachilie mbele za Bwana. Fungua kinywa chako.
Wanadamu kwenye madhabahu yako, tunakuadhimisha El Shaddai, tunakuadhimisha mfalme wa wafalme.
Likorobosika. Riborobosaka kababo.
Peke yako unatawala, nani kama wewe Bwana?
Riboriamasanto robosika. Riborobosaka karaburia.
Tunakuabudu
Rindiriamasikiriandaraburia.
Bwana, kanisa lako
Rikarabababasaka. Riboriamasandorobosika. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Ee Mungu aliye mtakatifu, wewe ni Baba wa utukufu, mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunajiachilia mikononi mwako katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Baba uliye imara, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni mtenda miujiza, wewe ni mtenda maajabu. Tunakuita, itika Baba, tunakuita wewe ni mfalme wa falme, tunakuita Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu tunajikabidhi kwako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mimina moyo wako mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana. Paza sauti yako mbele za Bwana. Ikabidhi wiki hii mikononi mwa Mungu aliye hai. Kabidhi biashara yako, kabidhi kazi yako, kabidhi elimu yako, kabidhi watoto wako. Wiki iwe ya baraka, wiki iwe ya mafanikio, wiki iwe ya ushuhuda, ni wiki ya ajabu ya kipekee mbele za Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, kabidhi katika jina la Yesu kila ulicho nacho, Bwana akaachilie baraka kwako. Uhimidiwe Mfalme, uhimidiwe Bwana majeshi. Pokea sifa Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baraka zinawe Bwana, heshima inawe Bwana, utukufu nawe Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunajikabidhi mkononi mwako sasa. Achilia upako wako na uwezo wako. Roho wa Bwana ukawe juu yetu, uwe juu ya kila mmoja, kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Tunavunja na kuharibu kazi za Ibilisi, tunavunja kila nguvu za kipepo, tunavunja kila roho za uchawi, tunayakamata malango ya Njombe, tunayakamata malango ya Tanzania, tunavunja na kuziharibu kazi za Ibilisi, tunazikamata njia panda zote. Enyi malango, sikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni sasa, mfalme wa utukufu apate kuingia. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Tunaisogeza ardhi, wewe ardhi sikia Mbingu zikatangaze uwezo wa Bwana. Mbingu ya kwanza mpaka ya saba, anga la kwanza mpaka la saba, ardhi na vijaa vyake vyote, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, baraka zako zikawe pamoja nasi, tufanikishe Mfalme, tufanikishe Jehova, tupake mafuta mabichi katika jina la Yesu. Shangilie Roho Mtakatifu, shangilie Bwana wa majeshi, piga kelele za shangwe. Yupo mahali hapa mtenda miujiza, yuko mahali hapa mtenda maajabu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai amejidhihirisha kwetu. Inua mkono wako juu, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, ninajikabidhi kwako Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe Roho uliye mwema, uwe juu yangu sasa, ninajikabidhi kwako kwa jina la Yesu. E Baba, ninaibariki siku ya leo iwe ya baraka. Ewe siku ya Jumatatu leo hii, kwa jina la Yesu, achilia baraka zilizokusudiwa kwenye maisha yangu, mafanikio yangu kwa jina la Yesu yakafunuliwe kwangu, fedha iliyokusudiwa ije kwangu, afya iwe upande wangu, amani ikae upande wangu kwa jina la Yesu. Wewe siku ya leo hautakuwa kinyume changu katika jina la Yesu. Baba Mungu uliye hai, naileta wiki nzima mikononi mwako. Wiki iwe ya baraka, ya mafanikio, ya ushindi, ya kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Shangilia Yesu, piga kelele za shangwe. Haleluya! Wangapi wana amani asubuhi ya leo? Kama una amani, punga mkono wako namna hii, alafu kula tano na jirani yako, mwambie ubarikiwe na Bwana. Kula tano na jirani yako, mwambie ubarikiwe na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Shika mkono wa jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa maana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Halafu chapika makofi, mshangilie Yesu. Haleluya. Alafu ninaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Amen. Keti katika uwepo wa Bwana. Fungua Biblia yako, kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 15. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 15. Meshafika mtu wa Mungu? Meshaandika? Haleluya. Andika Warumi 8 mstari wa 15, lakini pia fungua Biblia yako Warumi sura ya 8 ule mstari wa 15. Biblia inasema hivi: kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Shika mkono wa jirani yako, mwambie hukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, umepokea roho wa Bwana kumwita Baba, kumwita Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Somo letu tunaloenda nalo katika siku ya leo, wiki ya leo, wiki hii inaitwa madhara ya hofu. Sema madhara ya hofu. Mwangalie uso jirani yako, mwambie hofu ina madhara. Alafu mtangazie, mwambie usiogope. Mwambie tena usiogope. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hofu ni jambo linaloleta madhara, ni mlango ambao shetani anautumia kama silaha Kumshambulia mwanadamu kwenye maeneo mbalimbali ambayo anakutana nayo kwenye maisha yake, kiuchumi, kisiasa, kijamii, kwenye maendeleo, kwenye elimu, kwenye mafanikio, kwenye ndoa, kila maeneo. Mlango mmojawapo ambao shetani anautumia kama silaha ni jambo la hofu. Bwana apewe sifa. Mwambie nako, acha hofu. Shika mkono, mwangalie usoni, mwambie acha hofu. Mtikise, mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Wangapi wanasema wataogopa kuanzia leo kwa jina la Yesu? Kwa wanafunzi wengi sana kwenye kizazi hiki chetu cha sasa huwa wana hofu. Wakati wa mitihani wana hofu, hawajui matokeo yao yatakuwaje, watashinda au hawatashinda. Bwana apewe sifa. Na kuna wengine mpaka leo hawajasoma masomo ya science kwa sababu walikuwa na hofu ya kwamba watashindwa, watafeli. Kwa hiyo akaachana na masomo ya science kwa sababu wana hofu. Halo, halo, tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja watu wa Mungu. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie isije ikawa na wewe ulikimbia hesabu. Mwangalie usoni, mkazie macho, mwambie isije ikawa na wewe ulikimbia hesabu. Haleluya! Kwa nini alikuwa anaogopa? Amejaa hofu ya kwamba atafeli hayo masomo, lakini si kweli, ni mtazamo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Shika mkono wa jirani yako, mwambie badilika. Mtikise, mwangalie usoni, mwambie badilika. Mwambie usiogope. Haleluya, haleluya. Hofu ni kutazama jambo baya au maumivu ya kihisia ya moyo. Unatazama kwa vibaya. Tukirudi pale pale kwa wanafunzi, wanatazama kwa vibaya, matokeo yake ndani ya nafsi zao, ndani ya hisia zao, wanajenga maumivu ya mwisho wa siku, wanaogopa kuyakabili yale yaliyo magumu. Bwana apewe sifa. Wanashindwa kutambua ya kwamba palipo na magumu ndipo ambapo pana asali iliyo njema. Nyuki ni mkali, lakini ana asali. Haleluya! Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja watu wa Mungu. Tikisa mkono wa jirani, mwambie nyuki ni mkali, lakini ana asali. Haleluya! Bwana apewe sifa. Hofu wengi wanakuwa nayo. Kuna wengine magonjwa yakikaa anaogopa, anajua atakufa. Kuna wengine amepewa tangazo la kwamba kisukari kimeingia kwako na hakina tiba, lakini liko jibu la Yesu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hakuna ugonjwa utakaokuua, hakuna mateso utakaokuua. Kwa sababu gani? Watu walipokea taarifa ya kwamba kuna baba alikufa kwa sukari, na hata ulipoenda kwa daktari alikwambia kuna nani kwenye familia ambaye alikufa na hili tatizo, ambaye alikuwa na hili tatizo. Ninakutangazia usiogope, hautakufa vile ulivyo. Hata kama wengine walikufa, lakini utakuwa salama, maana uko ndani ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema hatukupokea roho ya utumwa, tumepokea roho ya Bwana, ambayo kwa hiyo tunalia Aba. Haleluya! Maana yake Baba, hofu ni roho ya utumwa. Shetani huwa ndio anaachilia kutufanya watumwa. Biblia inasema, inaniambia kwamba tunapookolewa kwa damu ya Yesu tunafanyika watoto wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kuna hali tunahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza tunaingizwa kwenye ufalme wa mwana, tunabadilishwa katika ulimwengu wa roho. Hatui tena na asili ya baba zetu, hatui tena na asili ya mama zetu, tunakuwa na asili ya mbinguni, tunakuwa na asili ya mbinguni. Wangapi wako na asili ya mbinguni mahali hapa? Wangapi wana asili ya kimbingu? Jina la Bwana libarikiwe. Tikisa mkono jirani yako, mwambie mimi sio mtu wa kawaida. Mshike mkono, mtikise, mwambie akuangalie vizuri, maana Wanaogopa, anaogopa kuwekeza, anaogopa kuomba mikopo. Unafanya kazi, unaogopa kuwekeza, unaogopa kuweka mikopo kwa sababu umeambiwa kuna kufilisika. Kwa Mungu hiyo kanuni hakuna. Ukiwa na mwana, yeye ni chanzo cha mambo yote, yeye ni Alfa na Omega. Ukianza utakamilisha, hakuna kuanza na kufilisika. Jina la Bwana libarikiwe. Shika mkono wa jirani, mwambie muamini Yesu wewe. Mshike mkono, mtikise, mwangalie Yesu, mwambie uwe na imani. Zaburi ya 31 mstari wa 13. Zaburi ya 31 mstari wa 13. Bwana apewe sifa. Andika, mtu wa Mungu, hautakuwa vile ulivyokuwa. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako, anaenda kukuweka huru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyafanya hapa Njombe, bado hujaelewa. Mwambie nako utaelewa tu. Mwambie kitaeleweka. Mwambie mdogo mdogo mpaka kitaeleweka. Zaburi ya 31 ule mstari wa 13, Biblia inasema hivi: maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila wauondoe uhai wangu. Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yao, walifanya hila wauondoe uhai wangu. Sio kila mtu atakuwa mwema kwako, atafurahia nafasi ulionayo, biashara ulionayo, mume uliye naye, watoto uliye naye, baraka ulizo nazo. Kuna wengine hata uzuri wao kwao ni shida. Halo, yaani ulivyo mzuri, kitu ndani ya box. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna mwingine anaona wivu, kuna mwingine anaandaa mabaya kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope, maana watasingizia kila aina ya maneno, kwani uongo? Jina la Bwana libarikiwe. Wapo wanadamu wanasingizia wenzao, na mwisho wa siku unaogopa, huwezi kuvaa vizuri, huwezi kujipendeza, huwezi hata kujipodoa. Kwa nini unaogopa watu watakusema vibaya? Ninakutangazia usiogope, wewe ni wa maana. Wangapi wanaona kwamba wao ni wa maana? Hata kama wakikusingizia kwa maneno mabaya, wakikuona umependeza, wanaanza kusema vibaya, wanasema mwangalieni, ameanza kuwa kahaba. Lazima upendeze, maana Mungu amekuweka uwe na uzuri wako. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi, mshangilie Yesu. Simama kwa miguu yako hapo ulipo, mwambie asikusingizie mtu wala usiogope. Tikisa mkono wa jirani, mwambie usiogope. Maneno ya wanadamu yasikutie hofu, watasema watalala. Haleluya! Piga vigelegele, mshangilie Yesu.
Tikisa mkono wako, tikisa, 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 sema power. Watakuletea maneno ya kila namna, watakusingizia kwa kila namna, lakini kumbe ni hila ya adui. Masingizio na maneno unayoyasikia watu wanayosema juu yako yana makusudi ndani yake. Haleluya! Sema amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Mwambie jirani yako hayo maneno unayoyasikia, watu wanayokusingizia, kumbe yana maana yake kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi na waganga na watu wote maadui zako wanapotaka kukuangamiza, jambo la kwanza wanatengeneza mazingira, na mazingira yenyewe ni ya kuleta hofu katika maisha yako. Mojawapo ya jambo wanalolitumia ni kukusingizia mambo ambayo hujayafanya. Ukiamka asubuhi unasikia hey, fulani alifanya hivi, unabaki unanung'unika, jamani, nimefanya wapi? Wanasema hapana, alifanya hivi. Kila kona ni masingizio, watu wanakusingizia umeokoka, watu wanasema hapana, yule mwanaume mwanamke, hapana, unamuona vile alifanya ameokoka, ni muhuni, ana wanaume. Kila wakikuona umesimama na mtu, unaona anavyocheka, unaona anavyorembua, tayari pale, tayari pale, washindwe na kulegea. Tumejua sema Jirani yako, kumbe wanakusingizia ili waachilie hofu. Kwa sababu ukishaanza kusingiziwa kila upande, unakosa kuwa jasiri. Hata kama ni nyumbani, ni mtoto, ukishaona kila leo unasingiziwa mambo ambayo hujawahi, unakosa furaha, unakosa amani, unakosa kujiamini. Mwambie jirani yako, umeshasingiziwa mara ngapi? Anasema wamemsingizia, hofu zimetanda kila mahali. Wanafanya shauri kwa hila ili waondoe uhai wako, kwamba wana mpango wa kukuua, wana mpango wa kukuondoa duniani, lakini hawawezi kukuondoa duniani. Lazima waiondoe imani iliyoko ndani yako. Wataiondoaje imani iliyoko ndani yako? Watakutoaje kwenye nafasi ya Mungu wakuweke kwenye nafasi ya kwao ambao wataweza kukumaliza? Wanaanza kukusingizia, wanakuondolea imani, wanakuondolea ujasiri. Baada ya muda unajikuta ni mtu uliyejaa hofu, hauamini. Unasikia watu wanasema hey, lazima afe yule, yule lazima aondoke. Unaambiwa wengine wanakuja kwamba wamekuendea kwa mganga, unasema maskini we, mwaka huu simalizi, wataniua tu. Unaishi chini ya hofu. Lakini namfurahia maana anasema kwenye ule mstari unaofuata wa 14. Hebu usome usikilize vizuri. Ile Zaburi ya 31 mstari ule wa 16. Wa 16 ni wangapi? Wa 14. Haleluya. Haleluya. Hebu naomba tusome wote kwa pamoja, maana ndio tunataka tusimame nao. Sema, lakini mimi sijasikia. Sema, lakini mimi nakutumaini wewe Bwana. Nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Aliposikia masingizio ya watu, alipojua kuna hila ya kuondoa uhai wake, alitambua ya kwamba wanataka waniondoe kwenye nafasi ya imani, wanataka waniondoe kwenye nafasi ya kumtumaini Mungu. Akasimama akatangaza, akasema, mimi sitaogopa hofu, mimi sitasikiliza maneno anayosema, mimi nitakutumaini wewe Bwana peke yako. Haleluya! Mtikise jirani yako, mwambie nitamtumaini Bwana. Mwambie hawataondoa imani yangu kwa Bwana. Wangapi wako tayari kuweka tumaini lao kwa Bwana? Wangapi hawatatetereka na masingizio ya wanadamu? Wangapi wanasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Watapanga mipango yao, lakini yuko anayepangua, na huyo sio mwingine, ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Sema power. Mtikise jirani yako, mwambie ni naye anayenitetea, mwambie ni naye anayenipigania. Hata kama wanapanga mipango yao haitafanikiwa. Yuko anayeona, yuko anayesikia kila kinachonenwa juu yangu, yuko anayeona sirini. Hata kama wanadamu hawataelewa, yuko anayeelewa. Huyo nitamtumaini peke yake. Haleluya! Sema power. Tikisa jirani yako, mwambie hafi mtu hapa. Mshike mkono, mwambie hafi mtu hapa. Nimemtumaini Bwana, atanitetea usiku na mchana. Ingawa wananong'ona mambo mabaya na hila, lakini hawatafanikiwa. Sema amen. Shika mkono jirani yako, mwambie nyanyuka wewe, ngoma imetoka hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuanzia leo, watu wakikusingizia maneno mabaya ili kukudhoofisha, wapate kukukamata na kukumaliza, usikubali. Usikubali kusikiliza maneno alafu ukanyong'onyea. Halo? Halo? Hata kama ni wakwe zako wanakunenea maneno ya ajabu, unapofika kwa usinyong'onyee kwa sababu mimi sipendi nini. Wewe changamka, maana unaye Bwana. Haleluya! Ni ofisini, Usinyong'onyee eti kwa sababu wananisema vibaya, wanakakaa vikao, wananiongelea, wanakuletea taarifa, leo walikaa kikao, wameongea 1 2 3, wanataka ufukuzwe kazi. Hofu inaanza kutanda kila mahali, unaona ya kwamba sasa huna nafasi, unanyong'onyea, unashindwa kufanya kazi. Usikubali kunyong'onyea. Ukiona wanasema vibaya, wewe changamka zaidi ili wamuone Mungu wako ya kwamba yuko upande wako. Sema amen. Mwambie jirani yako, mimi usinione hivi. Nimepewa roho ya ujasiri. Nimepewa roho ya ujasiri. Hata unene neno gani halitanishtua, halitanitoa kwenye nafasi, halitaninyong'onyesha kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, kwenye usichana wangu, kwenye huduma yangu, nitasonga. Haleluya. Haleluya. Ninaomba uchukue sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako, usimame nayo kwenye maombi. Shikilia sadaka yako. Yes. Kila mtu ashike sadaka yake. Haleluya. Kumbuka kuanzia saa 10 tunaendelea na somo ambalo tumeanza jana, namna ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Namna ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Tumeanza jana, tumeona watu wanaanza kufunguliwa. Kwa hiyo jiandae vizuri sana. Ni semina nzuri ambayo itakutoa mahali kwenda mahali fulani. Nyosha sadaka yako juu mbele za Bwana. Yesu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Naona nimetambua ya kwamba mimi ninakataa roho ya utumwa inayoleta hofu katika maisha yangu. Ewe roho ya utumwa, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu. Ewe roho ya utumwa unayenifanya nisijiamini, unayenifanya nisiwe na imani, ewe roho ya utumwa, achia maisha yangu, achia nafsi yangu. Sitaishi chini ya hofu katika jina la Yesu. Ewe roho ya hofu, ondoka maishani mwangu, ondoka ndani ya nafsi yangu. Kila roho ya hofu iliyoachiliwa na adui, naikemea, naivunja, naiharibu katika jina la Yesu. Kila maneno niliyonenewa na maadui zangu wanaoninena vibaya, kila masingizio wanaonisingizia ili nikae katikati ya hofu, leo ninavunja na kufuta hayo maneno, nafuta maneno yote mabaya wanayonitamkia leo ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila neno baya lililotamkwa kazini kwangu, kwenye ndoa yangu, juu ya watoto wangu, juu ya biashara yangu, juu ya mafanikio yangu, juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu kila vikao wanavyokaa vya hila juu yangu, navifuta, naviharibu katika jina la Yesu, kwa upako na nguvu na uweza na mamlaka, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu, sadaka hii ikapigane kwenye ulimwengu wa roho juu ya maadui zangu, kinyume na sadaka zote zilizotolewa na wachawi, zilizotolewa na waganga, wakatamka mabaya juu yangu mbele ya madhabahu hii. Leo ninafuta hayo manuizo, hayo matamko, nayafuta. Kila roho ya mauti iliyoelekezwa kwangu leo naivunja, naiharibu, naiangamiza. Ewe roho ya mauti, toka, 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 achia kwa jina la Yesu. Sadaka hii.
Juu ya maisha yangu, ikafungue baraka na neema ya Mungu juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. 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 Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ninawatakia baraka za Mungu na neema ya Mungu katika kazi zenu, katika shughuli zenu, kila mtakachofanya mkafanikiwe, mkaone neema na baraka za Mungu, furaha na amani viwe pamoja nanyi katika jina la Yesu. Amen.